Yesu Kristo japokuwa alikuwa ni mwana Mungu, lakini alikuwa anawasiliana na Mungu kwa namna ya maombi. Ukitaka uone Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, ingia katika kuomba. Na ninaposema maombi, ina maana pale katika maombi unakuwa pale kwa ajili ya kusikiliza kitu gani ambacho Mungu anataka uweze kukifanya. Yaani iko hivi, Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kwa majira ambayo anataka yeye mwenyewe. Lakini iko hivi kwa uhalisia kwamba ili Mungu akutumie sawasawa na mapenzi yake, unahitajika kuwa safi. Hata kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe ni mtumishi wa namna gani, mkubwa au mdogo, inatakiwa uweze kukaa katika mazingira ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu toba ili ije, msamaha ili uje, unahitaji pawepo na maombi. Kwenye maombi unapomwambia Mungu nisamehe, ndipo hapo unapata toba, ndipo hapo unapata rehema. Kwa hiyo hauwezi ukasamehewa kama hautamuomba Mungu mahali hapo. Kwa hiyo kama utakuwa kwenye maombi, ni mahali ambapo Mungu anaweza akakusikiliza, na pia Mungu anaweza akakujibu, na wewe unaweza ukapeleka haja zako kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo vimeonekana kutokuwezekana kwa sababu hatuna mazingira ya maombi. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anataka tutembee navyo kama kanisa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na maombi tunashindwa kuviona vile vitu. Yaani usipokuwa na maombi, nakwambia leo hivi, kama hautakuwa karibu na Mungu, kama hautakuwa karibu na Roho Mtakatifu kwa namna ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, ni sawa na kipofu. Hautafanya yale mambo ambayo Mungu anataka uyafanye. Utakuwa unaenda kwa kupapasa. Utakuwa unahubiria watu kwa kupapasa kwa njia yoyote, iwe uimbaji iwe nini, kwa sababu haujui ni kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye kwa wakati huo na majira hayo. Lakini ukijua Mungu anataka nifanye nini sahihi, ni pale ambapo mtu utakuwa kwenye mawasiliano na yeye. Hakuna namna ya kuwasiliana na Mungu kama si namna ya maombi. Mpaka Mungu anamwambia Petro kwamba katika mwamba huu nitajenga kanisa. Lakini huyu Petro baada ya kumkosea Yesu, kwamba baada ya kumkana Yesu, aliingia katika toba. Kwa nini? Kwa sababu alijua kama nimemkosea Mungu, basi hata zile ahadi ambazo ameniahidia kwamba atajenga kanisa juu ya kwangu mimi, na maana hii zile ahadi sitazipata. Kwa nini? Kwa sababu amemkosea Yesu. Na baada ya kumkosea, ili aweze kurudi kwa Mungu na kuzipata zile ahadi, ni lazima arudi kwa maombi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimepotea ni kwa sababu tumemkataa huyu Mungu, na ili tuweze kurejesha uhusiano na yeye ni lazima tuende kwa namna ya toba, kwa namna ya kusali. Tunapoenda kwa namna ya kuomba, kwa namna ya kuomboleza, ndipo vile vitu vinarudishwa tena ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatutakuwa na mazingira ya toba, mazingira ya maombi, ina maana vile vitu Mungu yamkini asitupe kabisa. Yaani Mungu amekuandalia vitu vikubwa, lakini kwa sababu ya uzembe wa kuomba, uzembe wa kumtafuta Mungu, Mungu hakupi. Imekuwa ni rahisi sana mtu kumsubiri daktari bingwa kwa miezi kadhaa, kwa miaka kadhaa, lakini imekuwa ni vigumu kumsikiliza Mungu nini anataka ufanye. Imekuwa ni rahisi kuwasubiri watu ambao wana fedha. Akikwambia nisubiri hapa kama masaa 5, unamsubiri kweli. Lakini Mungu akikwambia nisubiri mwanangu nitakujibu, hauwezi ukamsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imefika mahali ambapo unamsubiri mwanasheria baada ya kosa fulani kwamba mtoto wako amefanya, yaani unakuwa unamwabudu ni kama Mungu. Lakini Mungu akikwambia umwabudu yeye, unakuwa na roho ngumu sana. Hauwezi ukamwona Mungu kwa staili kama hiyo. Wewe unadhani Mungu hawezi akafanya kwenye maisha yako? Wewe unadhani Mungu hawezi akafanya kwenye biashara yako? Wewe unadhani Mungu hawezi kufanya kwa watoto wako? Ni kwa sababu tumeweka mbele sana mambo yetu na si mambo ya Mungu ambayo yanataka tutembee nayo. Yaani iko hivi, unavyojiona wewe ni mdhaifu ni matokeo ya kutokuwa na mazingira mazuri na Mungu, kwa namna ya maombi, kwa namna ya kusoma neno, kwa namna ya kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapomtafuta Mungu kwa bidii unakuwa unaona ushindi ndani yako. Lakini ukiwa mbali na Mungu ndivyo utakavyozidi kuona unanyong'onyea na hauna thamani mbele za watu na hauna thamani mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako halimo neno la Mungu. Mungu hayuko halisi. Mungu anapokuwa halisi ndani yako ndipo kuna vitu anavileta kwako.
Yaani kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amekuandalia, na ili uweze kuvipata anahitaji ukae kwenye nafasi ambayo amekusudia ukae, na hiyo nafasi ni nafasi ambayo ukikaa hapo kuna mafuta ya kibali ambayo yanaanza kutenda kazi kwa majira hayo na nyakati hizo. Kwa hiyo ukiwa mbali na uwepo wa Mungu, uwe na uhakika uko mbali na majibu yako, uko mbali na baraka zako, na unazidi kujichelewesha wewe mwenyewe, na sio mtu kukuchelewesha, bali ni wewe mwenyewe umejichelewesha. Na hata ukitaka ujue kwamba wachawi wanawapigaga watu kwa namna gani, ni pale ambapo watu wamepoa kiroho, hapo ndipo wachawi wanawakamata watu na kuwapiga. Iwe ni kanisa, iwe ni mahali gani, wachawi wanapata nafasi kuyaangusha hayo maeneo, kwa sababu watu hao hawapo karibu na Mungu vya kutosha. Lakini unapokuwa karibu na Mungu ni sawa na mtu yupo karibu na moto, hakuna kitu chochote ambacho kitakusogelea. Kwa nini? Uko karibu na moto. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa karibu na Mungu, majeshi ya malaika yapo na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe, malaika wako pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe. Wale malaika wapo kama ulinzi kwako, na moto upo mbele, upo nyuma, kulia, kushoto, juu, chini, kila eneo. Kwa nini? Wewe umekuwa ni makao ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la maombi si tu uombe pale unapokutana na shida, yaani uombe hata ambapo hauna shida. Na inaonekana Mungu kuto kujibu hata baadhi ya maombi yetu, kwa sababu imefika mahali tumejua kwamba kwa sababu saizi uamsho haupo mahali fulani ndio tuanze kuomba. Umechelewa. Yaani ukitaka uanze kumwomba Mungu mafanikio baada ya kuona kwenye biashara yako kuna dolola, umechelewa sana. Tena uanze kuomba toba na rehema kwa Mungu. Anza kumwomba Mungu hata kabla ya biashara. Anza kumwomba Mungu hata kabla ya kufanya chochote. Unapofanya hivyo, na maana Mungu akitaka afanye, anajua anaanzia wapi, anajua anaishia wapi, anajua ukipata shida anaanzia wapi. Kwa hiyo ukianza kumwomba Mungu, umeshaanza kuona watoto wako wanaumwa, umechelewa. Unafunga kwa ajili ya watoto wako baada ya kuona wanafeli mitihani, umechelewa. Anza kufunga kwa ajili ya watoto wako hata kabla hawajaanza mitihani, hata kabla hajaanza kusoma, hata kabla hajazaliwa, hata kabla ya shida yote ambayo anayo. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya hivyo ni mapenzi ya Mungu kwamba anataka ufanye hivyo. Ina maana unapofanya hivyo unamkaribisha Mungu, na wale watoto unaozidi kuwaweka mikononi mwa Mungu. Na ukizembea juu ya watoto wako, shetani atawaonea, atawakamata mapema sana. Na akiwakamata, kufunguliwa kwao yani inahitaji nguvu ya ziada sana ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajisahau, usije ukajisahau kabisa. Mungu anataka ili tuweze kupata majibu, tuweze kukaa kwenye uwepo wake, in presence of the Lord. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anakupa vitu vyake. Kwa hiyo kama haupo katika uwepo wa Mungu, uwe na hakika hautapata vitu vya kimungu. Bila shaka utapata vitu vya kishetani. Na kama haupo katika mazingira ya toba, ina maana wewe ni mchafu. Uwe na uhakika hata mapepo yanaweza akakutumia. Kwa nini? Wewe ni mchafu, wewe sio msafi. Kwa hiyo unapokuwa msafi, Mungu atakutumia tu. Hata kule nyumbani kama una vyombo vichafu, unaweza ukawapa kuku pale, ukaweka marage pale ukawapa. Kwa nini? Ni kichafu. Mbwa unaweza ukampea, ni kichafu. Lakini kinapokuwa kisafi kinatengwa kwa ajili ya matumizi mapya, kwa ajili ya wageni. Kwa nini? Kwa sababu kisafi na kimetengwa kwa ajili ya matumizi maalum. Kwa hiyo unaweza usitumiwe na Mungu kwa sababu wewe ni mchafu. Hata kama ni kiongozi, kuna mahali Mungu hawezi akaleta vitu. Kwani kwa sababu wanakuta wewe ni mchafu ndani yako. Kwa unapokuwa msafi, Mungu analeta vitu vyake. Hata Yuda, usije ukaniuliza kwa nini alimsaliti Yesu. Kwa sababu alikuwa ndani yake hayuko sana karibu na Mungu kwa namna, yani kwa namna ya kutumwa kwamba nenda mahali fulani ukafanye kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Mara zote shetani anawatumia watu wachafu, na mara zote Mungu anatumia watu wasafi.
Mitume na manabii waliofanya mambo mazuri hapa kwenye maandiko ni watu ambao walikuwa ni watakatifu, walikuwa si watu wachafu, bali walikuwa ni watu wasafi. Wanahakikisha kila muda wanakuwa katika hali ya usafi. Yaani kuna vitu Mungu hawezi akavifanya kwa sababu kuna uchafu. Akiangalia namna hii anakuta wewe ni mchafu, hasemi na wewe, anaenda kwa mtu mwingine, anamtafuta mtu msafi. Unaweza ukashangaa, mimi mbona nilikuwaga naona maono mazuri sana, alafu leo Mungu anamtumia Simoni kuleta maono kwako. Kuna mahali Mungu amekuta wewe ni mchafu, kwa hiyo anaamua kumtafuta mtu msafi, anakunusuru tu kupitia yeye alete ujumbe kwako ili uweze kuokolewa kwa majira hayo na wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuwa anaomba. Omba. Usiangalie matatizo ulionayo, mtafute Mungu katika roho na kweli. Acha kuigiza. Mtafute Mungu katika roho na kweli. Haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe umefanya nini, haijalishi wewe unasema kwamba mimi mbona naona kama nimetenda dhambi na Mungu anisikia. Hapana, hakuna dhambi ambayo Mungu hasamei kama upo hai leo. Hakuna maovu ambayo Mungu hasamei, wala hakuna shida ambayo inamshinda Mungu. Lakini ni wewe kuwa karibu na Mungu kwa kuwasiliana naye kwa maombi, kwa kusoma neno. Hakuna jambo ambalo Mungu anashinda kulifanya. Mungu anaweza akafanya jambo lolote pale unapokuwa na utayari wa kubeba msalaba wa kwake. Wewe usiangalie watu wanakuonaje, usiangalie mazingira yanakuonaje. Wewe mtafute Mungu kwa kumaanisha, mtafute Mungu katika roho na kweli, mtafute Mungu katika roho na kweli. Unaweza ukasema mbona sina kibali kwa watu, lakini unapokuwa na kibali kutoka kwa Mungu, hakuna kitu ambacho kitakuzuia katika mwili na katika roho. Kwani ni kwa sababu kuna kibali cha Mungu. Haijalishi watu wanakusifia, watu hawakusifii, maadamu una kibali cha Mungu. Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga. Mungu akisema kuna baraka, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuziondoa.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema ndio. Kwa hiyo unapokuwa kwenye uwepo wa kwake, Mungu analeta vya kwake ndani ya kwako. Kwa nini? Amekugeuza, umekuwa makao ya kwake na si makao ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Kwa jitahidi kumtafuta Mungu, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi kuna vitu gani vinasumbua, lakini mtafute Mungu kwa kumaanisha. Ninakuhakikishia Mungu yupo halisi na nguvu zake. Mungu bado anafufua, Mungu bado anaponya, Mungu bado anaokoa. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haijalishi kwa maaskofu yameshindikana, kwa Mungu yanawezekana.
Yes. Ndio.
Haijalishi ni kwa mapepo yameshindikana, kwa wachawi, kwa waganga, lakini kwa Mungu yanawezekana.
Ndio.
Na kwa Mungu yanawezekana usiku na mchana, kwa Mungu yanawezekana, yote yanawezekana, iwe ni chochote, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, iwe ni kwenye kanisa, yote yanawezekana.
Amen. Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Eh.
Ni pale unapomtafuta Mungu katika roho na kweli, na kwa kumaanisha, kwa chochote kile kinawezekana.
Amen. Yes. Uh-huh. Eh. Yes. Yes. Asante.
Dada mmoja jana akawa